Kamanda Muliro, zipo video mbalimbali zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii, video zinazoonyesha watu chungu nzima wameuawa. Nyinyi mnazitolea ufafanuzi gani? Polisi mpaka sasa hamjasema chochote.
Ukisema chungu nzima unamaanisha nini?
Video ziko nyingi manake.
Au kiwango kipi? Kwa hiyo nikikuunganishia video za sehemu yoyote napoamua mimi kutoa kwa mlengo wangu, kwa hiyo wewe utakubali? Kwa sababu sisi tuliwahi kuwa na video zikionyesha jinsi Selander Bridge watu ambavyo wakikatwa mapanga na kuporwa, lakini baadaye zile video tukagundua sio za hapa.
Kwa hiyo unadhani Kwa hiyo unaamini
Tuliwahi kuwa na video zikionyesha jinsi ambavyo ajali mbaya imetokea maeneo ya Kimara na watu wanapasuka vichwa na watu walikuwa wanazitoa, tukifuatilia tunakuta sio za hapa. Kwa hiyo ukiniambia video nyingi, mimi nakuacha na mtizamo wako.
Kamanda, ni kama unamaanisha kwamba video hizi zinazoonekana mtandaoni ni za kutengeneza, manake sio halisi.
Hii hapa ni sehemu ya mahojiano ambayo kamanda wa polisi kutoka kanda maalum ya Dar es Salaam ambayo anajulikana kama Jumanne Muliro alikuwa anafanya na kituo cha DW, na hapa ametoa jibu kuhusu video zinazosambaa mitandaoni zinazoonyesha mauaji ya watu kufuatia maandamano yaliyotokea Tanzania katika siku za uchaguzi na baada yake Oktoba ya 29. Muliro amesema kwamba video hizo ni za kutengeneza kama zilivyokuwa za matukio mengine yaliyowahi kusambaa huko nyuma ambayo yalizua taharuki na baadaye kugundulika kwamba hazina ukweli. Sasa Kamanda Muliro bana hajataka kueleza sana mambo mengi na amepigia mfano miongoni mwa ama baadhi ya video ambazo wamekuwa kutana nazo za ajali mbaya mbaya ambazo zimekuwa zikitokea na zinatajwa sehemu ambayo ajali imetokea, lakini wakija kufanya uchunguzi wanagundua kwamba ni video za ambazo zilitokea katika mataifa mengine ama ni video ambazo pia zimetengenezwa, na hapa nadhani anakusudia kutengenezwa kwenye mfumo wa AI ama akili bandia. Sasa Kamanda Muliro amesema kwamba video zote ambazo zinasambaa ambazo Watanzania wanaziona kwenye mitandao hususan video ambazo zinahusisha polisi kuwadhulumu raia kwa kuwapiga na kuwatesa na vitu kama hivyo ni video ambazo sio za kweli, na amekanusha madai kwamba polisi wamewadhulumu raia ambao walikuwa wanajaribu kuandamana kwa kuwapiga na kuwatesa. Sasa kwake yeye anasema kwamba video hizo hazina ukweli wowote na hamna polisi ambaye alifanya kitendo chochote cha kinyama. Zaidi zaidi video ambazo zimesambaa ni video ambazo zilikuwa zikitengenezwa kwenye mfumo wa AI. Sasa hii ni moja kati ya kauli ambayo imezua gumzo sana na Watanzania wengi wametokea kughadhabishwa sana na hiki ambacho alikisema Kamanda Muliro wakati alikuwa anajibu maswali na kituo cha DW. Na wewe pia naamini kwamba umepata fursa ya kucheki baadhi ya video ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao na umeona baadhi ya vitu ambavyo polisi wamekuwa wakiwafanyia raia. Sasa unaweza ukawa na maoni yako, na ndio maana huwaga nakwambia kwamba uwanja wa comment section siku zote huwa upo wazi. Unahisi kwamba anachokisema Kamanda Muliro ni cha kweli, na kama sio cha kweli unahisi nini ambacho Kamanda Muliro anafaa kufanya wewe kama raia mwema? Toa maoni yako pale chini kwenye comment section.